Golden State Warriors walikipiga na Houston Rockets katika game ambayo inakutanisha miamba miwili mikubwa kabisa kutoka pwani ya magharibi, tunazungumzia au sio bwana, West Coast wenyewe wanakuita, na Golden State Warriors wakawapiga Houston Rockets kwa vikapu 124 kwa 114. Kivutio kikubwa kabisa ni Draymond Green, au sio bwana, ambaye alipiga triple double leo na kuwa ni triple double yake ya 21 ambayo imekuwa ni ya ushindi. Yani unajumuisha triple double ambazo zinaleta ushindi. Unaweza ukapiga triple double lakini isikupe ushindi. So kwa Draymond Green ilikuwa ni 21 ambayo imewapatia ushindi timu ya Golden State Warriors. Mchezaji pekee ambaye amezidi triple double hizo za ushindi ni Magic Johnson ambaye amepiga 24. Ukiachana na game hiyo basi, game nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa na ilikuwa pia inatazamwa kwa kiasi kikubwa ni game ya Oklahoma City Thunder wakicheza na LA Clippers, ambapo OKC waliopiga LA Clippers kwa vikapu 127 kwa 117 na Mr. Triple Double Russell Westbrook akipiga triple double yake nyingine ambapo alipiga point 29, rebounds 12 na assist 11. Sasa msimamo katika pwani ya magharibi, Golden State Warriors wanaongoza hivi sasa wakiwa wameshinda game 31 na wamepoteza game 8. Houston Rockets wameshinda game 27 na wamepoteza 10. San Antonio Spurs wameshinda game 26, wamepoteza 13. Timberwolves, Minnesota Timberwolves wameshinda game 24, wapo nafasi ya 4, wamepoteza game 15, na Oklahoma City Thunder wao wameshinda game 22 na kupoteza 17. Habari ya mwisho leo ni kuhusiana na zile kura ambazo zinapigwa kwa ajili ya wachezaji ambao wanapatiwa ile nafasi ya kucheza All Star Games ambayo itachezwa pale Staples Center Februari 18 mwaka huu. Giannis Antetokounmpo, Nigeria huyo au sio, Mgiriki mwenye asili ya Kinigeria, ndio anaongoza kwa kupigiwa kura nyingi katika wale nyota ambao wanapaswa kucheza katika NBA. Makeke ambayo ameyafanya tangu mwanzo wa msimu yamejibu. Amepata kura mpaka sasa 863,416. LeBron James yuko nafasi ya pili, kura 856,080. Kevin Durant kutoka Golden State Warriors amepata kura 767,402 na Steph Curry kutoka Golden State Warriors kura 735,115. Bila shaka najua wote ambao wametajwa hapo katika hiyo top 4 unatamani kuwaona, lakini Giannis Antetokounmpo ni moto wa kuotea mbali.
And one record against the Pacers last season. Giannis is on the board.
Bucks are sharp. Again, you can see the strategy, the scheme of Indiana. They're going to play soft defensively, force the Bucks to have to knock down some shots. So far, the Bucks are doing just that.
Guess what? Giannis drew a double team.
I wish wa Nigeria wangekuwa na huyu jamaa pengine, lakini je, angeweza kulipeleka taifa la Nigeria katika ulimwengu wa kikapu kama hivi? Anyways, yeye ni Nigeria ambaye alizaliwa kule Ugiriki na sasa anawakilisha Ugiriki. Hizo ndizo ambazo tumezikusanya leo kwenye NBA.